Na matumizi ya mihadarati pamoja na mapenzi ya kiholela miongoni mwa vijana yametajwa kuwa sababu kuu inayoangamiza kandanda katika eneo la magharibi mwa Kenya. Klabu ya ODM kutoka kaunti ya Kakamega imeamua kushirikiana na wataalamu wa masuala ya dawa za kulevya pamoja na madaktari kuwaelimisha vijana ili kujiepusha na mambo mabaya katika jamii. Kocha wa ODM Malenya pamoja na nahodha wake Bramwell Bukono sasa wanataka vijana kwa wa Kakamega pamoja na maafisa husika kuungana kupambana na matumizi ya mihadarati.
Terry, and we have Toby.
Oh yeah. Yes.
Lakini sisi kama hapo ODM tuko na bahati, maanake tuko na patron mzuri ambaye anahakikisha ameweza kuinvest kwa vijana kuja hapa training. So unapata on average tuko na timu watu 30. So on average kwa sababu ya ile conditioning na ile training ambayo hapa ODM inafanyika, unapata normal week tuko na watu 25 to 28, maybe wawili injury, maybe wote. So we make sure that tumewa train through program kama yenye imekuja leo.
Wengi wetu pia hapa wenye nacheza nao wamekuwa wakitumia hizo madawa, lakini kwa mafunzo mbili tatu tunapata sahi hakuna ile utumiaji ya madawa, tuko karibu kiwango moja sisi wote.